Yes. Mambo vipi? Mambo ni aje? Mfuatiliaji wa Homeland Extra, wherever you are, wherever you watching this, mimi nikwambie naitwa Nurdin Paul Feruz bin Laden. Karibu tena kwenye zile info, habari mbalimbali za burudani ambazo zimetrendi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na tukianzia kule Marekani ambapo mwanamuziki DJ Khaled ambaye ni mwanamuziki ambaye anafanya muziki miondoko fulani hivi ya Kinyamwezi, kupitia akaunti yake ya Instagram ameachia track list ambazo ataziachia hivi karibuni, nikiwa na maana Ijumaa. Amesema anaachia albamu yake ambayo ataachia ikiwa na track za kutosha, usio bana eh? So walonga tamani walau kuangalia kwa haraka haraka track list ziko ngapi. Hii ngoma au albamu ya huyu mwanangu DJ Khaled ina kama track 13 hivi, au sio bana eh? Bonge moja la track. Ni kwamba DJ Khaled ni mmoja katika wasanii ambao wana wafuasi wengi sana Instagram, akiwa na jumla ya wafuatiliaji milioni 23, sio bana eh? Ni kwamba Khaled ameachia ngoma, ameachia track list ambazo ataziachia siku ya Ijumaa tarehe 30 ya mwezi huu hapa wa 4. Na kwenye track hizo wasanii mbalimbali wameshirikishwa. Ngoma ya kwanza kabisa ambayo inaitwa Thankful amemshirikisha Lil Wayne pamoja na Jeremy. Mastaa kibao wamehusika kwenye kumaliza hii album. Nimeona kuna mastaa kibao kama kina Lil Boy, kina Post Malone, Osebana, kina Lil Baby, lakini vile vile Justin Bieber pamoja na Savage, bila kumsahau Bryson Tiller, Lil Baby, Roddy Ricch, lakini vile vile Drake yuko ndani kwenye hii album, lakini vile vile Big Sean, Rick Ross, Puff Daddy, au sio bana eh? DJ Khaled pia amefanya kazi na Carter, namzungumzia Jay-Z, lakini vile vile ameshirikiana na kama Justin Timberlake, lakini vile vile nimeona kuna Meek Mill humu ndani. Nimeona vile vile wasanii kibao ambao wameshirikishwa kwenye kumaliza hii albamu ambayo inatokea With the Best Music, lakini vile vile zimeainishwa baadhi ya Roc Nation hapa, baadhi ya lebo kubwa ambazo zinafanya vizuri Marekani. So unaweza kuona jinsi ambavyo DJ Khaled kaamua kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram tracklist katika albamu yake mpya ambayo anaiachia tarehe 30. Lakini katika habari nyingine kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz, CEO wa Wasafi, ameweza pia kutumia ukurasa wake wa Instagram kutuonyesha views ambazo ngoma ya Yope Remix ambayo imeshirikishwa na mwanamuziki kutokea Kongo, namzungumzia Innoss'B, imefikisha views milioni 150 baada ya kufikisha mwaka mmoja tokea nyimbo hiyo iweze kuwekwa YouTube, na YouTube ambayo ilitumika kuwekea ni account ya Diamond Platnumz. So ni mafanikio makubwa sana ambayo Diamond Platnumz anaendelea kushare nasi, na hivi ni baada tu ya juzi pia kushare nasi kupitia ukurasa wake huo huo wa Instagram kwamba amefikisha milioni 60 kupitia nyimbo yake ya Wa ambayo alimshirikisha mkongwe wa muziki wa Bolingo, namzungumzia Koffi Olomide. So unaweza kuona jinsi ambavyo muziki wa Bongo unakuwa na unasogea mbele. Huyo ni Diamond Platnumz na views milioni 150 kupitia mwaka mmoja tu tokea ngoma hiyo aiachia, akiwa ameshirikishwa na muziki Innoss'B kutokea Kongo. Habari nyingine na ya mwisho leo katika zile hints kali za burudani ambazo tumegumiana nazo Homeland Extra ni kwamba mwanamuziki kutokea WCB Wasafi Chui Vanny Boy Rayvanny ameweza vile vile kushare nasi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba amenunua gari aina ya Lamborghini Urus ambayo anatambatamba nayo na akisema kwamba this is next level, kwa hiyo no one can touch it, usio bana. Alikuwa ni praise nyingi sana alikuwa akishare, nadhani kupitia Homeland Extra utakuwa ukiona video hiyo hapo, Rayvanny akipiga piga story kuhusiana na yeye kununua. Sasa inasemekana kwamba kanunua, inasemekana kuna ngoma, so bado hawaeleweki kwa sababu ni wanamuziki ambao wamekuwa na trend kubwa sana, wanapokuwa wakifanya jambo lao basi limekuwa likisogea. So tusubirie kuona kama ni kweli kwamba amenunua Lamborghini Urus or what. So tusubirie kuona. Hii ni Homeland Extra na mimi ni Nur Khan bin Laden, niko na Biz on Mission. Endelea kuenjoy na kusubscribe wa kwanza kupata info na habari za burudani kutokea ndani na nje ya Tanzania. I'll let you.